Bwana tajiri, leo nipo Kigamboni, Mji Mwema Ungindoni. Mji Mwema Ungindoni. Leo nimekuja kutangazia kiwanja kimoja kizuri sana, afu kinatupwa kwa bei ya milioni 35. Unajipatia kiwanja hichi chenye ukubwa wa square mita 862. Kimepimwa, kina hati kamili ya wizara, hamna mgogoro. Mmiliki ameridhia kuuza yeye pamoja na familia na majirani wapo tayari kuwa mashahidi ya kiwanja hichi. Lakini pia huduma za kijamii zipo saiti kama unavyoona, umeme uwapa. Umeme uwapa. Kiwanja ni hichi hapa. Corner plot. Kina barabara mbili. Barabara ya kwanza hii hapa, barabara ya pili ile pale. Kiwanja ni hichi hapa hichi. Ukiona square mita 862, hati ya wizara, bei milioni 35. Kiwanja kinatupwa tajiri. Kimbia mara moja, kiwanja kinatupwa. Kimbia mara moja, kiwanja kinatupwa. Square mita 800, milioni 35, square mita 862. Umeme uwapa tajiri, umeme uwapa. Barabara mbele bado inasonga. Barabara nyingine ya mtaani hii hapa, corner plot. Kiwanja ni hichi hapa, square mita 862, bei milioni 35 tajiri. Kiwanja kina hati ya wizara, kipo Kigamboni hapa, Mji Mwema Ungindoni. Kilomita 1.5 tajiri kwenda kwenye lami. Kiwanja ni hichi. Ukiona kiwanja kipo tambalale kabisa, hakina mgogoro. Mmiliki ameamua kuuza yeye na familia yake wameridhia kuuza yeye pamoja na familia imeridhia. Kiwanja kina hati ya wizara. Ukiona kipo tambalale kabisa hichi kiwanja, kizuri sana. Kigamboni, Mji Mwema Ungindoni, bei ya milioni 35. Eneo lote hili mpaka kwenye fence kule, mwanzo wa fence mpaka mwisho wa fence tajiri, eneo lote hili. Umeona fence ile, eneo lote hili mpaka pale kwenye tofali zile. Umeona tofali zile, eneo lote hili unaloliona hili, milioni 35 tajiri, kubwa square mita 862, Kigamboni, Mji Mwema Ungindoni. Kwa hiyo karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.